Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, shukran sana zikufikie na asante kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa Leo. Sasa kwenye maisha unaambiwa kwamba ni vema ukamwambia mtu mazuri yake kipindi akiwa bado yupo hai. Kifupi ni kwamba mpe maua yake kipindi bado anayaona ili ayanuse na ayafurahie, kama ambavyo msanii Roma amesisitiza sana kwenye ngoma inaitwa Nipeni Maua Yangu. Sasa mchambuzi wa soka lakini vile vile mtaalamu kwenye masuala ya kiuchumi Biko Skanda ameamua kumpa maua yake mapema kabisa mchezaji wa zamani wa Young Africans lakini vile vile Simba Sports, ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa soka lakini vile vile ni mlezi wa masuala kwenye masuala ya academy ya kwenye michezo, anaitwa Amri Kiemba, ambaye kwa sasa anafanya vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya soka. Sasa Skanda amemsifia Kiemba kwa kuweka historia nzuri kwenye jamii ambayo inaweza ikasomeka na mtu yeyote yule, kwa kuwa sio mtu anayependa majivuni wala kujikweza mbele ya jamii. Kwenye ukurasa wa Instagram, Biko Skanda ameandika kwamba Football Economy Amri Kiemba. Nimebahatika mara kadhaa kutembea na Amri Kiemba, japo sio safari nyingi, lakini nitakuhadithia hii ya Kigali kwa basi la Sports Extra. Kila kitaa Kiemba ni star, kila mtu anamjua moyoni. Nikajisemea miguu ya Kiemba imelipa. Kuna muda unajiuliza maisha ya kupe nini tena kama kile alichokujalia Mungu kimekupa mapenzi kila kona ya Tanzania. Huyu ndiye Amri Kiemba, nimetembea naye kilomita nyingi na kila sehemu alopita mapenzi kwake kutoka kwa wapenzi wa soka hayapimiki. Nipe tano mwanangu, nipe gwara mtu wangu. Kiemba hana baya, hana chuki wala hana ujivuni. Ni mwanadamu anayeishi baharini na ardhini, hana shida na mtu. Kwangu napokea funzo kubwa juu ya maisha ya soka na jamii ya Watanzania. Siku zote tuwe chini. Asante Amri Kiemba, kwetu vijana unatufundisha kwa vitendo ya kwamba maisha ndiyo haya na haya ndiyo maisha tunapaswa kuishi. Familia ya mpira inakupa heshima kubwa. Akameweka msisitizo kwa kusema kwamba dunia ni mapito, tupite kwa amani. Huo ni ujumbe wa kwake Biko Skanda. Vipi wewe, una kitu kipi ambacho unaweza ukakizungumza kutoka kwenye maisha ya Amri Kiemba? Mwamba huyu hapa. Nipe maoni yako hapo chini.